Karibuni tena na tupo katika tatizo hili hapo. Mimi nashusha hii program, hii inaitwa InDesign. Ni program ya InDesign. Nashusha hii InDesign. Nitabonyeza setup. Subiri, subiri, usikasirike wala nini. Itamaliza sasa hivi. Nitamwambia try kama kawaida, nitaendelea. Angalia, unaposhusha program za Adobe hakikisha net unafunga ili isije kukugia matatizo. Kwa maana mimi nitafunga net ili nisijisajili, nataka nijisajili baadaye. Hawatonigia option ya kusajili baadaye kama net inafanya kazi. Kwa nitakuja hapa nitaambia bwana, kwa sasa hivi mimi sitaki matumizi ya net, nitaambia disable. Nitaambia try. Maana ananiambia sign in. Nikwambia sign in, madamu hakuna internet, ataniambia sijui connection imefanya nini, atakuletea option ya sign later. Kwa hiyo utamwambia sign later. Hii ni agreement, utamwambia accept. Utachagua hii ni InDesign, utachagua mimi nitaweka ambayo inakubali Kiarabu. Haimaanishi kuwa haitakuwa ya Kiarabu, no, itashuka, ila huenda ukapata matatizo ya lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo chagua hiyo kama unajua matumizi ya lugha ya Kiarabu. Utamwambia install. Pap. Yes. Ndio ishuke. Tatizo hili hapo. Inaniambiaje? Please insert disk InDesign CC 2015 to continue. Haijalishi unatumia InDesign na utumia mimi au unatumia Photoshop, program zote za Adobe, ukikutana na tatizo hilo, nini cha kufanya? Ndio somo letu. Ukimwambia continue hapa, uta continue hapo, uta continue mpaka uta continue, hamna kinachoendelea hapo. Nini cha kufanya? Mwambie cancel, tusigombane. Hiyo ni computer. Mwambie cancel, yes, kwa sababu huwezi kushusha. Sasa nini kinatokea? Ananiambia niingize diski ili nifanye kazi, yaanze kazi ya kushusha hii program. Diski gani? Wakati mafaili yote ni haya hapa. Sasa diski gani? Mimi nimwambia cancel, mwache cancel. Kama anachelewa nitaikata mimi mwenyewe kwa sababu ni advance. Sasa hivi ni advance. Hii task manager inatumika kukata program ambazo zinachelewa kukatika unapoamua kuzikata. Sasa nishakubali kwa hamna haja, tutasoma baadaye. Close. Program yangu ya hapo haitaki kushuka na niambia niweke disk. Nini maana yake? Wakati disk si hapa. Vizuri, ili tujue tatizo hili linatokana na nini, lazima tujue program imetengenezwa vipi. Program ilivyo, kuna mkusanyiko wa program kibao zimeunganishwa nyuma yake. Ndio nini? Mimi nitafungua hii Camtasia ili tuone nini nakusudia. Hii ni Camtasia 7, hii ni Studio 7. Ni mzuri, inafanya kazi, ina sauti kubwa na ikubali katika upande huo. Pia inatoa mafaili kwenye, ina uwezo wa convert mafaili kutoka kwenye ukubwa kuja kwenye udogo, yalikuwa quality inabaki vile vile. Kama utakuwa unatumia hii Camtasia 2020, Camtasia 2020 au 2019, kuna kipindi inatoa mafaili makubwa, ukiingiza hapo ukiyatoa tena na kuwa madogo, pamoja kuwa size ni ile ile. Kwa inasaidia. Angalia kuna kitu hapa tutajifunza. Angalia hapa kuna kitu kinaitwa record screen. Nikibonyeza Camtasia itaanza kunirekodia screen. Lakini nini record screen? Inamaanisha hivi, napobonyeza hapa nyuma ya hii record screen kuna program.exe ambayo inafanya kazi ya kurecord screen, haihusiani na hii Camtasia, ila imeunganishwa moja kwa moja kupitia code. Kwa hiyo maana yake nikibonyeza hapa pap, mtengenezaji program ameandika nyuma, mtu akibonyeza hapa mfungulie program ya kurekodi, ambapo nikibonyeza ndio inafungua hiyo program na itakuja hapa. Kwa mfano program hapa imefunguka. Ililetea ujumbe. Ujumbe unamaanisha kuwa kuna vitufe vinatumika, kwa sababu mimi sasa hivi natumia Camtasia kurekodia. Kikawaida unapotumia Camtasia kuna vitufe ukibonyeza una stop na unaendelea, mfano F9. Sasa F9 sasa hivi inatumika na hii 2020, kwa hiyo imeshindwa kupata vile vitufe, ndio ikaniambia bwana, inaonekana kuna baadhi ya vitufe hatuwezi kuvipata. Kwa no problem, lakini amenifungulia. Angalia nikiongea hapa sauti inafanya kazi. Hii ni nini hii? Hii ni hivi, hii ni program imewekwa nyuma ya program hii ya Camtasia hii, ambapo imewekwa sehemu ya record screen. Ndio nini? Acha tufungue folder la hii program ili tuelewe zaidi nini nakusudia. Nitaingia hapa, nitaambia bwana open file location. File location maana yake anakufungulia issue, hii program imeshuka wapi. Masomo nakumbuka tuliyatoa kwenye kozi ya ufundi. Unahitaji kusoma masomo ya ufundi, ingia hapo chini ujue kompyuta imetengenezwaje na mrundikano wa vikokoro kibao.
Okay, angalia sasa hivi hili ni folder la Camtasia program, Camtasia Studio. Nikija hapa nikitafuta nitakuta kuna program inaitwa Cam Recorder hii hapa. Nikikata hii nikaifungua hii, utaiona inafunguka ile ile. Umeona ni hapa. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha hivi. Hii sehemu hii imewekwa kodi, mtu akibonyeza ifunguke program hii. Ndio maana nikibonyeza hapa pap, inafunguka program gani? Hii hapa. Ndio nini maana yake? Maana nyingine ni hivi, kama nitabadilisha hii program kuitoa hapa nikaweka sehemu nyingine, kazi haitofanyika. Ndio nini? Mimi nitaitoa hii program pap, nitaicopy, nitaicut kabisa ili isiwepo hapa, nitaiweka hapa nyuma yake. Yes, mimi ni administrator. Umeona nimeiweka hapa. Sasa hivi nikija kwenye Camtasia Studio hapa nikamwambia record screen, ataniambia nini? Hamna ujumbe wote. Kwa nini? Wala program sioni. Kwa nini? Kwa sababu haipo sehemu husika. Baadhi ya program watakugia error, watakwambia bwana, hatuioni program ya kurekodia. Kwa bonyeza mara 200, hamna kinachotokea hapo, auto record kitu. Kwa nini? Kwa sababu hiyo program haipo sehemu iliyokuwepo. Kwa hiyo ili ifanye kazi nitakuwa nifanye nini? Nenda pale pale, si ulitoa wewe. Nenda pale pale irudishe ilipokuwepo. Iko wapi ile program yetu? Hii hapa. Njoo hapa ichukue hii program, irudishe hapa hapa. Paste. Mwambie yes. Sasa hivi nikija nikafungua tena hii, itakuja ile swali na program itafanyaje? Itafunguka. Kwa nini? Kwa sababu ile kodi nyuma yake inaambia nifungue, iliambia kompyuta mtu akibonyeza ile kodi ya akibonyeza sehemu hii mfungulie programu hii. Vizuri. Sasa katika upande wa kompyuta kusoma vitu, inasoma herufi kwa herufi na herufi ya mwanzo ni bora zaidi. Ndio nini? Yaani kwa mfano hapa imeandikwa Camtasia Recorder, imeandikwa Cam Recorder, maana yake hii ndio jina la program. Kama mimi nitakuja nitafuta neno C ya mwanzo nikaifuta, au nikaongeza neno langu, labda nikaongeza herufi yangu M, au nikaandika NK Cam Recorder, nikamwambia yes, jina limekubali. Sasa hivi nikija kufungua pia haitokubali. Kwa nini? Kwa sababu kompyuta itaenda kutafuta program ya Cam Recorder ndani ya ili folder la Camtasia, haitoiona. Kwa maana itaona hamna kitu kinaitwa Cam Recorder. Imekuta kuna kitu kinaitwa NK Recorder, NK Cam Recorder, na haijagiwa kodi ya kuchagua ya kuambiwa kuwa kama utakuta sio Cam Recorder basi tafuta jina ambalo linafanana na Cam Recorder, kwa sababu ikifanya hivyo itafanya makosa, huenda ikaja ikafungua program zingine, ikafungua labda hii, kwa haingii hivyo, lazima ije Cam Recorder ile ile. Sasa tatizo inakuwa nini hapo? Maana tatizo ni hivi, kutofunguka hii program ni kwa sababu jina lake limerekebishwa. Kwa maana inawezekana ikawa tatizo ni nini? Ima jina limerekebishwa au limetolewa, ile program husika imetolewa kabisa. Kwa unapoona program imefeli, kwa tukirudi kwenye tatizo letu la hapa kwenye program ya hii imefeli kwa nini? Kwa sababu inaonyesha hivi, program ya setup wakati inaanza kuna mafaili inayalodi. Sasa kuna faili ilikuwa likirodi imelitafuta haikulipata, na ndio maana ikakwambia bwana, si hapa tulioni faili fulani, kwa liweke. Ndio anakwambia insert disk. Ilibidi atuambie faili gani atuone, tumwambie, ila kwa vile program ni kubwa ina mafaili mengi, watengenezaji waweza kukaa kila kodi wakaiwekea bwana hela hii inamaanisha kodi fulani, program fulani, kitu fulani hakipo. Ingekuwa rahisi kama wangefanya hivyo, lakini wameona muda utakuwa ni mrefu. Kwa hiyo ameweka tu shortcut, ikikosekana mwambie aweke diski ya kushushia hii program. Sasa hilo faili nilipata wapi? Nilitafuta tatizo hili kwenye internet, nilipata tabu kwa sababu ni tatizo ambalo kuna kipindi matatizo unakutana nayo wewe kama ni mtu mgeni, kwa hiyo ndio mara ya mwanzo kukutana nayo, wengine hawana. Kwa hiyo inakuwa kwao ni kitu kipya, ukiwatumia utapata tabu kupata hilo tatizo. Kwa muda mwingine jifunze, upo sasa hivi ushakuwa advance, umepata tatizo kwenye kompyuta yako, soma vizuri taarifa ujue nini kinaendelea. Kwa hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha hivi, kuna kipindi baadhi ya matatizo wewe mwenyewe unatakiwa uyasome vizuri, angalia nini kinaendelea, tafuta. Kwa sisi tulivyokosa kwenye internet, tumetafuta huko elimu yetu yote tulikuwa nayo kutafuta matatizo, tumekosa kupata jibu. Tukasema sasa ndo tusitumie hii program, tukakaa chini wenyewe sasa kutafuta nini tatizo. Baadaye tukakuta kumbe kuna kitu kilirekebishwa. Nini tatizo? Tatizo ni hivi, ukiingia katika mafaili ya resource, sio hii, katika mafaili ya hii payload hii, shuka chini. Kwa tulipita kutafuta tatizo, tukayakuta tatizo kumbe liko hapa. Angalia hii program, kuna herufi imezidi hapa, imeandikwa GV credits. Haitakii kuwa G, inatakiwa iwe ni V.
Kwa kuna G imeongezwa. Ukishuka chini hapa pia utakuta kuna G imeongezwa, na hapa pia mafaili yote yaliyokuwa hapa yameongezewa G katika jina la program, kitu ambacho unapotoa code, unapotoa command, computer inapotoa command inaenda huko inakuta imeandikwa G, wakati yenyewe imeambiwa ifungue program inaitwa VC, sio GVC. Kwa haitofungua, ndio maana nakwambia ingiza diski. Sio kama diski haipo, sio kama program haipo, program ipo ila imechenjiwa. Sasa nani kafanya hivi? Swali. Huyu ni mdudu. Na ndio maana hata ukija hapo muda mwingine inawezekana usimuone. Hawa ni virusi wanaitwa shortcut virus. Tutaandaa somo jinsi gani unaweza kudili na virus, shortcut virus ni wadudu wa kawaida. Pamoja kwa muda mwingine wanapokuwa wakubwa zaidi wanaweza wakakupotezea data zako, ila kwa wakati wanaanza wenyewe wapotezi data, ila wanazificha. Sasa vipi unaziona? Kama umekuja hapa huoni kitu, inamaanisha wameficha. Njoo kwenye organize, njoo kwenye folder, njoo kwenye view, mwambie show hidden file, mwambie hide protected operating system files, recommend, toa itiki hapa pap, atakuuliza swali, mwambie yes, mwambie okay. Atakuonesha kama kuna mafaili yalipotea yalifutika hapa hapo utayaona. Kwa hiyo utaona kuna herufi imeandikwa G imefichwa, imefifia. Inamaanisha hiyo, toa hiyo G iliyokuwepo ambayo imewekwa na kirusi. Na hiyo unaiona program iliyojificha, hiyo ndio program yenyewe ambayo inatakiwa itumike na setup yako ili kushusha hiyo program unaishusha. Kama ni Photoshop kwa mfano, mimi hapa nashusha InDesign. Kwa maana InDesign haitoshuka madamu hapa kuna baadhi ya ma setup yamechenjiwa majina. Kwa kusolve rahisi, njoo hapa mwambie rename. Bonyeza F12, F2 na kusudia, bonyeza F2 yani F2 kama shortcut ya rename. Toka, njoo hapa rename haya majina yote haya rename. Angalia usicopy paste kwa sababu kodi za program zinatofautiana. Hizi ni setup moja lakini zinatofautiana kodi zake. Kwa hiyo usije ukajikuta unafanya copy paste ili kurahisisha, kwa sababu unaweza kuona sasa kwani hii si ndio hii iliyokuwa huku? Hii si ndio hii, sasa kwa nini copy nika paste? No, hii setup hii na kodi zake. Kama ingelikuwa ndio hiyo asingeweka mafolda kibao hapa bila faida. Kwa hiyo nakuja hapa na natafanya kazi ya kuandika kuchange majina yote haya. Katika kutafuta matatizo ni kazi kidogo, kwa sababu usione haya madude mengi haya yote kote tumepita kutafuta tatizo liko wapi, ndio tukalikuja tukaja tukaliona lipo hapa. Kazi ngumu kidogo ila ni simple. Tutakuja tuelezee pia Microsoft Office Word. Sometime pia Microsoft Office unaishusha inakataa. Fanya utakalofanya we inakataa, hususan utakapoingia kwenye computer na wadudu, wewe unapoedit yeye pia anaedit. Sasa lazima ujue nini cha kufanya ili uweze kupambana nayo. Tutakuja tusome mambo hayo yote, usijali wala usilie wala usicheke wala usifanye chochote. Huku hamna kitu, umeona haya mafaili haya hayachukuliwi na virusi, na huku pia tumepita, huku tumepita, hakuna kitu, kote hakuna kitu. Tatizo hilo liko hapo. Tatizo hilo lipo wapi? Kwenye play, kwenye hiyo wanaita payloads. Yeah. Kwa sasa hivi nikija nikaifanyia tena setup, nikimwambia bwana setup, nikaibonyeza mara mbili, nikaisubiria ikianza kushuka, acha tuisubirie. Kwa nishazima net, nitaambia sasa hivi try kama kawaida, nitaambia sign letter. Sasa hivi nikimwambia accept, hii ni agreement, nitaambia tena Arabic ikubali, install, yes. Isubirie sasa hivi tuiangalie InDesign itashuka. Maana sasa unaongelea mate tu hapo, watu funga funga kompyuta kati hilo somo limeeditiwa hilo. Hapa sasa hivi hamna InDesign, maana mwingine atakwambia hiyo watu wa YouTube sometime wana edit masomo zingine, akishusha program mzima anakuja kutuambia sisi si hivi hivi hivi, kumbe angalia hapa hamna program yote ambayo imezidi inaitwa InDesign. Umeona eh? Kuna Adobe application kwa sababu natumia Photoshop na program zingine za Adobe. Angalia mwanzoni ilikataa mwanzo tu hapo kwenye 2%. Sasa tuiangalie, je, itavuka 2%? Angalia imekuwa 3% eh. Usijali hizi dakika zinaenda, baadaye zitaenda faster, itaenda haraka haraka itamaliza. Wala usikae ukakasirika hapo wewe ukaanza kununa, wewe mbona inanicheleweshea, sijui imekuwa hivi, sijui imefanya vile, imeenda kule, imerudi, ikafanya sijui kitu gani, ikafanya nani, nani kawa nani. Product zote za Adobe tatizo hilo liko hivyo. Take care, kama hujaona umefanya chokifanya mimi bado hujapata na una uhakika kuwa ushafanya sahihi, au hujaona tatizo hilo, umeona mafaili yote hapo sawa, sasa yote inakuwa tatizo lingine, tafuta program nyingine uishushe. Kuna program inashushwa hapa, inashushwa, umeona sasa hivi inashuka hizi. Hizi ndio ambazo kule zilikuwa zimebadilishwa majina, ambapo setup ilikuwa inashindwa kwenda kuzipata. Hii ndio umeona 64 utaikuta ukiingia kwenye ile folder Ukiingia hapa utakuta kuna hizo 64, 60 ngapi, sasa hivi uko hapa, umeona anashusha hii program. Maana yake sasa hivi nikija nikasema ni rename hii program itakataa kwa sababu inatumika. Kashatoka hapo, sasa hivi anashusha vitu vingine, yupo kwenye icon. Kashavuka kaingia kwenye sijui kitu gani. Umeona sasa hivi kwa 6% inaenda hii. Sasa hivi yuko sehemu nyingine, kashavuka hapo. Maana sasa hivi nikirename program ile hamna tatizo sababu ishapita. Sasa hivi yuko huko. Unaona? Hivyo ndivyo tunavyosoma. Maana sasa hivi nikija kuirename hii kama ndo hiyo haitoweza kukubali kwa sababu inatumika hii program. Sasa hivi hapa. Hii anaishusha. Ngana basi ujaribu kuirename hapo. Nitarename. Ukiona imekubali maana yake haitumii hiyo kwa sasa hivi. Na kwa mfumo maana yake nitaiacha kwa sababu sisi ni karibu. Nitaongeza namba moja tu pap. Angalia anambiaje, try again later kwa sababu iko kitu open ambapo ndo kinatumika hapa, hii hapa. Nadhani ushanipata. Tunataka wewe uwe more than a professional. So no problem. Madam tushajua tatizo ni nini, basi imetosha, tumemaliza. Kwa maana sasa hivi kuna folder itakuwa tumeliacha humu. Hapa 64. Ya, kuna kitu tulikiacha, umeona hii? Hii hapa ipo G. Umeona? Kwa nitafungua hii. Nitakuja hapa. Hakikisha mafaili yote ume rename. Yaani usiache hata neno moja. Kwa hapa hapa. Sasa hivi iko sawa, twende tuendelee. Tuendelee, tushaona tatizo, tuendelee na kazi yetu. Endelea. Endelea Mr. Adobe. Kwa hiyo tunamwambia Mr. Adobe endelee. Sasa hivi itashuka yote. Nataka tujaribu kitu kimoja. Mimi nataka nibadilishe hii niwekee G. Hii hapa. Nitaiwekea G. Siweki mbali sana ili sije kanichosha. Nitaweka hapo. Nitaiwekea G hii. Hapa sasa hivi itakubali kwa sababu bado haitumiki. Nitaiwekea G hii, imekubali. Kwa maana sasa hivi itakuwa inashuka hii pap. Alafu itakapofika hapa kwenye kushusha hii, sasa hivi inashusha ile ya juu. Ikimaliza pale itakuja hapa, itagoma. Kwa tutaka tujaribu kuirename hapa hapa wakati imegoma, ili akituambia insert tubonyeze insert iendelee. Yaani tubonyeze continue iendelee. Somo refu, vumilia kidogo. Nikusoma. Soma kazi. Akitoka hapo itagoma kwa sababu hiyo imeandikwa G hapo. Kashamaliza pale, sasa hivi anakuja kuitafuta folder hili. Anakuja kuitafuta programu hii. Sasa hivi utamwona atutetea, anatuambia bwana imeshindikana kwa sababu kuna kitu hatukioni. Anatoka hapo sasa hivi, sasa hivi atakuja. Imestop, inajaribu inatutafutia njia ya kutuambia bwana kuna kitu sisi huko hatukioni. Tukirudi nyuma hapo, inaonekana kairuka hii, acha tumwangalie mwisho atafanya, atakuja kutuambia hapo. Ikifika zamu yake inaonekana bado hajafika zamu. Kwa hiyo hii ina maana gani? Inamaanisha hivi haishuki kwa mtaratibu. Inawezekana ikatoka hapa alafu setup inakuja inachukua hizi, inachukua kwa hatuelewi kama anachukua hizi kwanza au anachukua hizi tofauti tofauti, yani anachagua vipi? Inaonekana anachagua kwanza sasa hivi kwenye 64. Kwa tumwangalie tamalizia hapa. Na kama atairuka hii, kama atairuka bila kutokea chochote, inamaanisha hivi, ima tumechelewa ku rename au si lazima kuchukua hivi vikokoro vyote, anachukua baadhi. Hata tumwangalie, kani tuandikie mata kati wino upo, mwache amalize. Tunataka tuamalize kazi yetu. Pia inaweza ikawa na maana hivi, kompyuta yangu hivi sasa hii ni bit 64, kwa maana yake huyu anashusha bit 64, ameshusha bit 64, kwa maana yake 32 kwangu mimi haitumiki, kwa sababu hii 62, hii 86 inamaanisha ni 32. Kwa kumbe ilibidi tu rename hizi za 64 kutokana, kwa maana yake hapo ushapata kitu. Utarename ina ukuhusu. Yaani kama bit yako 32 utarename 32, utachange 32 iwe inavyohitajika. Kama bit yako 64 utachange 64. Kwa sababu naona mimi nimechange 32, inafanya kazi haina habari kana kwamba sijafanya kitu. Kwa maana inamaanisha haiathiri kitu 32 kwa sababu yenyewe inashusha 64 kutokana na kompyuta yangu mimi ni 64. Kwa maana kama nitawahi ku rename file moja kati ya ile, acha tujaribu kuli kabla ili. Umeona program yetu inashuka tulivyoirekebisha, inashuka na hiyo sasa hivi itamaliza. Kukosa kufanya vile maana yake ungekesha pale, ungekesha wewe, ungeingia Google, huyu anakupeleka huku, unatoka kule. Sasa siku unajikuta kama sijui ufanye nini sijui. Unatamani mtu mpige afu umuone mtu, kwa unabaki yaani utauelewa umekasirika au hujakasirika, unacheka au unalia au umenuna.
Hapo shamaliza sababu sasa hivi inashusha InDesign, haishushi tena vile vikorokoro kwa sababu ilikuwa inashindwa kwa sababu ya vile vikorokoro. Mwingine anaweza kaniambia sasa, kama mimi mfano nimeshusha vikorokoro kabla, hii program itapata tabu tena. Kuna njia mbili, inawezekana mtengenezaji akaweka kodi ya kumwambia bwana, kwanza tafuta hizi program zipo, kama zipo shusha program yenyewe ambayo ni InDesign, kama zipo zishushe hizo program. Njia ya mwanzo. Njia nyingine, kama programa yeye amesema bwana, wakati wa kushusha program lazima ushushe faili hili na hili na hili, ikikataa moja kataa. Kwa maana yake hapo tena, hata kama utakuwa umeshusha hizo program lazima naye ashushe ambazo yeye ameziweka yeye kama yeye, kwa sababu kila programa ana program zake ambazo anaziamini. Yeye kashaamini program zangu hizi nilizoziweka hizi zitasaidia kufanya kazi kwenye kompyuta yake. Kwa maana tena sitaki sijui ka download program la nani sijui huko inafanya kazi kama yangu mimi niliamini, no siliamini. Kwa hiyo inaweza ikatokea hivyo. Kwa unaweza ukashusha hizo zote pia akakwambia bwana, kwa sababu mimi nimeshusha Photoshop. Photoshop unaposhusha vikokoro hivi vyote vipo. Sasa kwa nini ananishushia tena wakati anashusha program hii? Inamaanisha kuwa hakuna code ambayo inamwambia bwana, tafuta katika kompyuta kama hizo program zipo au hazipo, kwa sababu sidhani kama zinatofautiana kati ya Photoshop na hizi Photoshop, Premiere, After Effects, hizi program zote zinashuka na hivyo, mpaka hata Adobe Audition, program ya sauti na kuandaa mambo ya sauti. Imemaliza, namna kinachoendelea, umeona? 99 sasa hivi, imebaki 0 sekunde moja. Program ya hapo InDesign imeshuka. Maana yake program tatizo limefanyaje? Limeondoka. Usilie wala usipate jamani imekuwaje imekuwaje. Hii hapa inaitwa InDesign. Kwa watu ambao hawajui program kiufupi, inafanya kazi ya kutengeneza mavitabu, kuandika mavitabu kama Word, lakini pia ina vitu vya ziada. Naweza kutumia programu hii kutengeneza QR code. Unajua maana QR code? QR code ni mimi na karatasi nimeliprinti, nataka niweke kodi ambayo mtu akipiga picha inafungua ile kodi. Ndio nini? Kwa mfano, nataka nimwambie bwana like page yangu Facebook, lakini kwenye karatasi, kwenye daftari la mtoto, popote pale kwenye tangazo, mtu akipiga picha aifunguke YouTube yangu au Facebook yangu ili like page yangu. Hiyo ni QR code. Utatumia hii program ya InDesign. Tukuja tusome masomo yote ni katika masomo ya graphic. Ili kutumia lazima hii program pia utaichukua na Illustrator. Katika motion utachukua After Effects, Premiere na Adobe Audition, kwa sababu Audition inahusiana na sauti, kwa maana huwezi ukasoma kutengeneza video wakati huwezi kutengeneza sauti, itakuwa ingia akilini, kwa sababu video lazima ina sauti. Na After Effects inatengeneza mandhari na Adobe Premiere ndio ambayo inatoa video, yaani ndio kiwanda cha mwisho ambao inatoka biskuti imetimia, anapewa mtu anakula. Kwa kiwanda kimeanzia wapi? Kimeanzia After Effects. Kitoka kule unaipeleka kwenye Audition, sauti yako kuiandaa. Ukitoka kwenye Audition unaingiza kwenye Premiere Pro, unatoa biskuti imetimia, unatoa movie yako hiyo, watu wanaielewa. Usisahau tuko hapa, wewe uwe more than a professional. Asante.